Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Naam, karibu sana mtazamaji wa BinaTv, naitwa Christopher Beda mwana wa Jandulo. Naam, wakati mwingine, siku nyingine safi kabisa ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Niko hapa muda huu kwa ajili ya kutoa pongezi kwa wale wote viongozi wa juu ambao wanahusika na Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo kwa namna ambavyo wana mchango mkubwa na namna ambavyo wanafanya kazi kubwa kwenye kukuza tamaduni, sanaa na michezo. Siku zote unaambiwa ukiona mtoto mwenye busara na hekima, jua nyuma yake ana mzazi mwenye hekima na busara aliyemfundisha vyema, na siku zote nyumba huanza kujengwa na msingi imara ambao huwezi kutetereka. Yaani hapa namaanisha kutokana kuwa na kiongozi bora wa nchi, yaani Mheshimiwa Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Mungu alimuongoza kwa kuwachagua watu wafuatao ambao nitakuja kuwataja hapa. Leo nipo hapa kuzungumzia sekta ya tamaduni, sanaa na michezo, namna ambavyo inaonyesha kuwa na jitihada ya kukuza idara ya tamaduni, sanaa na michezo. Unaambiwa mpe nafasi mtu anayestahili na mtu mwenye sifa ya kuwa na nafasi hiyo. Hapa sasa angalia timu ya watu watatu kama ifuatavyo. Na kuna Damas Ndumbaro ambaye ni waziri mkuu tamaduni, sanaa na michezo, lakini pia kuna Gerson Msigwa ambaye ni katibu wizara ya tamaduni, sanaa na michezo, lakini pia kuna Hamis Mwinjuma mwana FA, huyu naye pia ni mmoja kati ya watu ambao huyu ni naibu waziri tamaduni, sanaa na michezo. Nadhani tunashuhudia jinsi gani viongozi hawa wamekuwa na ukaribu mkubwa na timu za Tanzania kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisikia combination imekamilika, ujue kweli combination imekamilika. Ukimtazama Mheshimiwa Gerson Msigwa amekuwa mfano wa kuigwa sana na mfano mkubwa sana wa kuigwa, maana amekuwa ni mtu aliye karibu na vilabu vyetu, na ndio maana karibia kila mchezo na timu yoyote ambayo anacheza, asilimia kubwa tunamuona kiwanjani na kuwapa watu morali na ushawishi. Lakini pia masaa machache yaliyopita tulimshuhudia huyo Gerson Msigwa ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akimpongeza rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia jembe na nusu hili, kutokana na alipoenda kutembelea uwanja wa mpira wa miguu Arusha ambao hadi hivi sasa umefikia asilimia 4 kwenda 5 tangu kwa mkandarasi huyo alipoanza kufanya kazi. Hayo yote ni kwa sababu nchi imepata watu sahihi wa kusimamia vitu sahihi. Yani unapowazungumzia Gerson Msigwa, Mheshimiwa Damas Ndumbaro na Mwana FA ni sawa pale Yanga unamzungumzia combination ya Pacome, Chama na Aziz Ki. Hapa ndio nakumbuka ule msemo wa Pele limemkuta mkunaji. Hongera zaidi ziwafikie viongozi hawa, maana katika utawala wao tumepata kushuhudia vitu vingi vya kimaendeleo kitaifa, hasa kwenye tamaduni, sanaa na michezo. Sio tu mpira wa miguu Tanzania, hata namna ya muziki nchini nao pia umevuka hatua kubwa sana. Ukienda kwenye tamaduni zenyewe ndio usiseme. Hivi juzi tuliona ukurasa wa Instagram wa Mheshimiwa Damas Ndumbaro ambaye pia naye aliandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram kwamba serikali imepanga kuleta kocha wa kigeni kwa ajili ya kuifundisha timu ya taifa ya golf ya wanawake ambayo pia atagharamiwa na serikali katika ulipaji. Naam, lakini serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya vizuri katika medani za michezo kufuatia kufanya vizuri kwa wachezaji wa timu ya taifa ya gofu ya wanawake katika mashindano ya kimataifa. Mungu ibariki Tanzania. Lakini labda nikuulize ewe mtazamaji, muda huu, hebu pata picha. Je, katika manufaa ya Aziz Ki, manufaa ya Zimbwe, manufaa ya wachezaji wengine Tanzania wote ambao wanafanikiwa, je, mafanikio hayo anayapata Mheshimiwa Rais, anayapata Mheshimiwa Damas Ndumbaro, au anayapata Gerson Msigwa, au anayapata Mwana FA? Bali wanayapata wachezaji wenyewe na viongozi wao na pamoja na wazazi wao. Lakini viongozi hawa wao wamethubutu kwa kusaidia bila kuangalia wao wanapata nini. Kikubwa maendeleo ya nchi katika soka yanaendelea kukua. Ama hakika ukitoa msaada usingoje shukrani. Na hiki ndio tafsiri ya msemo huo kutokana na namna viongozi wa nchi wanapambana kutunga mkono wanamichezo wote Tanzania na kufikia malengo yale ambayo tunayahitaji. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mungu mbariki Mheshimiwa Damas Ndumbaro, na Mungu mbariki Gerson Msigwa, na Mungu mbariki Mwana FA. Waendelee na jitihada hizi, nina imani miaka 5 ijayo tutashuhudia makubwa sana endapo watu hawa watabaki kwenye nafasi zao. Naam, ulikuwa ukitazama na kusikiliza BINA TV kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, na mimi naitwa Christopher Beda mwana wa Jandulo. Ulikuwa ukitufuatilia vyema sana, na mimi niseme tu shukrani sana kwako ambaye tayari umekwisha subscribe na umecomment, umeshare, na pia wewe ambaye ndio kwanza unaiona BINA TV, basi bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zile ambazo zinajiri katika maeneo mbalimbali, hiyo kwenye michezo na burudani. Hapa leo hii tulikuwa kwenye kuzungumzia namna ambavyo jitihada za viongozi wa nchi ambavyo wana mchango mkubwa kwenye maisha yetu ya soka nchini Tanzania, bila kusahau kwa udhamini wa Moscow Cosmetics ambao wanatupa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Hawa wanauza mafuta ya kupaka na ya kupikia, yapo kwenye 2 in 1. Mafuta hayo hayo ukiyachukua unaweza ukaenda kupikia, na mafuta hayo hayo pia unaweza ukaungia mboga zako na ukaungia wali wako na vitu vingine vingi. Uwe na wakati mwema, tukutane pia wakati mwingine.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713333615 au 0652620417. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.